Na mtazamaji, taarifa mbalimbali ambazo zinazidi kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii leo hii ni kutokana na mipango inayozidi kupangwa kufanyika mwezi ujao, kwani Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na baadhi ya mawaziri walioweza kuhudumu katika uongozi wake wa serikali ya Jubilee rasmi wanapanga kuanzisha chama kipya cha kisiasa katika taifa hili la Kenya. Mojawapo wa mawaziri aliyohudumu katika uongozi wa serikali ya Jubilee anayezidi kutarajiwa kushirikiana na Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ni Mheshimiwa Fred Matiangi. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa ni kushukuru wewe ambao umeweza kusubscribe katika channel hii, na endapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, ni vyema uweze kusubscribe. Naam mtazamaji, hivi sasa muungano wa Azimio la Umoja kutakuwa na ushirikiano mwema. Hii ni baada ya Martha Karua kujiondoa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka pamoja na Eugene Wamalwa kutarajiwa kufanya sawia na alivyoweza kuondoka Bi Martha Karua. Ila mtazamaji, habari njema kwa wananchi wa Kenya ni kwamba rais ambaye alitokea kufurahisha na kupendeza idadi kubwa wananchi wa Kenya, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kuonyesha nia ya kurejea rasmi na huenda akaweza kurejea na chama cha Jubilee ambacho Mheshimiwa Jeremiah Kioni naye atakuwa akiondoka rasmi katika muungano wa Azimio la Umoja, huku naye Mheshimiwa Rigathi Gachagua kutarajiwa naye kuzindua chama chake kipya, na pia imeweza kuratibiwa kwamba kwa wakati huu ndio wakati ambapo tofauti za kisiasa kati ya Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Rigathi Gachagua zitaweza kukamilika na waweze kupambania eneo la Mlima Kenya, ikiwa ni ngome muhimu katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Ushirikiano huu umevutia idadi kubwa ya wananchi wa Kenya. Je, mtazamaji, ungependa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa mara nyingine kurejea nchini Kenya kwa ajili ya siasa za taifa hili? Tufahamishe maoni yako katika uwanja wa comment section, na pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.